Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo inayokutanisha watani wa jadi hapa nchini Tanzania kati ya Simba dhidi ya Yanga. Kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwa siku za hivi karibuni, na nimepita leo kwenye peji ya Simba nikaikuta taarifa nikasema ngoja na wewe nikusogezee, ambayo balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar amewasili kwenye klabu ya Simba na kutembelea baadhi ya shughuli zao tofauti tofauti, na pia nilimwona alipita katika ofisi za Simba zilizopo Oysterbay, wameandika kwenye page ya Simba na jaribu kuonesha baadhi ya vitu vili vitatu ambavyo vinahusiana na klabu ya Simba. Ukiingia kwenye page ya Simba utaona kuna picha ambazo wameposti kiongozi huyo kutokea Uingereza akisalimiana na viongozi wa Simba. Nimeona mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, nimeona pia Try Again pia amepiga naye picha hapo wakijaribu kuzungumza mawili matatu pia. Sasa ukiacha tu na hilo, pia nimeona mjumbe wa bodi Asha Baraka pia na yeye amemkabidhi tuzo ya heshima balozi huyo wa Uingereza nchini Tanzania David Concar, ikiwa kama sehemu ya mchango wake na kuthamini kwake kwa maana ya kuitembelea klabu ya Simba na vitu vingine vingi pia. Lakini kuna picha nyingine ambayo pia nimeiona, kiongozi huyo balozi wa Uingereza nchini Tanzania ametembelea kambi ya mazoezi ya klabu ya Simba, na ukienda kwenye page ya Simba utaiona hapa amepiga picha ya pamoja. Kuna wachezaji wote hapa wamekaa pia. Amepiga na viongozi wa Simba na huku akipiga mawili matatu na viongozi, kwa maana azungumza mawili matatu pia, kwa hatujafahamu ni vitu gani alikuwa anavizungumza, lakini itakuwa ni vitu vya kujenga soka letu la Tanzania. Ukiacha tu kwamba Concar ametembelea klabu ya Simba, pia nimeona pia hata upande wa pili kwa maana klabu ya Yanga pia na kwenyewe ametembelea na kuweza kukutana na viongozi wawili watatu. Nimejaribu kusoma hapa baadhi ya comment kwenye peji hii ya Simba, wameandika yani wachezaji wote nimeona Luamba Ngoma tu, mambo haya yanapatikana Simba tu, mficheni Kibu asimuone huyo. Ni baadhi ya comment hizi. Mtu mwingine pia ambaye ametoa kwa maoni yake hapa kwenye posti hii anaitwa Esther Kisandu, ameandika tumewacha mbali sana. Kuna huyu mwingine anaandika kuna watu toka asubuhi wanatakani ardhi ipasuke waingie kabisa nyuma bomba. Kuna namna fulani hivi utani fulani hivi wa Simba na Yanga, basi ili mradi tu mambo ya kusherehesha na kutaniana kwa namna moja ama nyingine. So ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, soka la Tanzania siku hizi limekuwa likikua sana. Tumeona hata majuzi kati hapa African Football League ilifanyika Tanzania katika uwanja Benjamin Mkapa, Simba wakifungua mashindano yale. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo sasa hivi soka la Tanzania linakuwa. Ukiona viongozi kama hawa wakubwa kutoka kwenye mataifa makubwa kama Uingereza hivi wanatembelea vilabu vyetu hivi, unaona kabisa ni kwa namna gani ambavyo soka letu la Tanzania linapiga hatua. Kwenye ukurasa wa Yanga wenyewe wameandika kuwa balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar amewasili ofisi za Young Africans na kupokelewa na Rais Hersi Said, makamu wa Rais Arafat Haji na watendaji wote kwa ajili ya kuongelea mambo mbalimbali ikiwemo mahusiano kati ya klabu na Uingereza hususan katika maendeleo ya soka letu. Umeandika ukurasa huo wa peji wa Yanga. Na ukienda pale amemposti pia, kuna namna amekabidhiwa kadi na Engineer Hersi hapa. Kuna picha hapa anajaribu kujenga mbili matatu, na nadhani picha nyingine hapa anasaini kitabu cha wageni pia. Ukienda kwenye peji ya Yanga nadhani utakutana na hizi taarifa zote ambazo nakwambia hapa. Nadhani unaweza ukaniambia pia katika maoni yako na una maoni gani kuhusiana na hili balozi wa Uingereza kutembelea vilabu vyetu viwili kati ya Simba na Yanga. Ni ina maana gani hii? Inatoa taswira gani kwenye soka letu la Tanzania? Naambia katika sehemu ya comment, commentisha ile kinoma noma. I'm out.